Baba, ulikuwa unaonaje tukibadilisha diet?
Na vile tunakula vizuri unataka tuanze kula nini?
Baba, like hata tungekuwa na mgeni of late angetuambia tofauti yetu na sungura ni harufu.
Okumba, ni kama sikuelewi, ni kuniita umeniita sungura.
Like si wewe peke yako, hata mimi like father like son.
Before nipangwanishe hizo meno, acha nijue sababu. Umesema hivyo kwa nini?
Like baba, of late tu tumekuwa tukikula ugali sukuma, ugali cabbage, ugali murenda.
Sasa tuanze kula ugali na miwa ama unataka aje?
Si like kwani hauelewi baba, nyama nyama baba.
Mimi ninunulie nyama mtu anapata di shule.
Sasa hiyo imetoka wapi?
Mimi ninunulie mtu nyama na ameamka saa 5.
Kwani inafaa kukuliwa asubuhi na mapema?
Mwanaume ako na meno 32 nimnunulie nyama.
Jameni, kwani nyama ni ya vibogoyo? Baba, wezi nunua nyama tukule.
Siwezi, unajua venye umefanya na tubu kila siku.
Sasa story ya kutubu tena imetoka wapi?
Unafanya naenda against the Bible, laki Mungu nisamehe.
Kwani Biblia imekataa tukule nyama?
Bwana, Biblia iko very loud and clear, whoever does not work should not eat. Lakini ona tumbo sasa ni ya mheshimiwa.
Guy, baba aki uko so ungrateful. Yaani mimi unaweza sema sifanyangi kazi.
Si nilikutuma gunia ya mahindi uniendee soko ukaenda police station kuripoti child missing.
Baba, gunia ukiekelea punda ina faint ulikuwa unataka nibebe peke yangu.
Si ndo kwa maana nilizaa mwanaume.
Si ndio mwanaume, si ndovu. Mimi hiyo gunia hakuna vile ningebeba.
Alafu nikikwambia you are lazy unaniita ungrateful. Yani hata chakula unakula we mwenyewe tu, yani hauwezi beba.
Ni sawa basi, wachana na hiyo story. Last week ulinipromise kitu na promise is a debt.
Okumba bwana, sasa hizi ni nini umeanza kuniekelea? Mimi nikakupromise kitu.
Baba, si kuna zile slippers za bafu tuliona na we last week ukaniambia utanibuyia this week.
But I gave you a condition.
Gani?
Nilisema mpaka miguu ipate shape ndo nitakununulia slippers.
Hadi unashout baba, miguu zangu hazina shape.
Si ndio? Hazina, na usilaumu mtu yoyote. Ukiwa mdogo tulikuwa tunakuvalisha viatu vizuri. Ukitoka pale nje unavaa viatu zikiangalia hivi. So usijaribu kulaumu mtu.
Si lakini huwa navaa viatu baba.
Na usidanganywe na mtu huwa ananunua, huwa anaendea viatu zako kwa kampuni.
Ai baba, unaweza niambia hivyo?
Kwani naogopa we ni viatu tu mbili ukinunuliwa zinaweza kutoshea kala na tafi. Kwani kuna kiatu inaweza kuingia wewe? Hata nashangaa mguu ikipita mbele hapo tutakusaidia aje?
Okay, so tumalize tu hii maneno. Kiatu unaninunulia ama uninunulie?
We shape ya mguu unapata ama upate?
We, ni sawa, hebu tuende break half time 1 minute.
Muone. Na next time ukiitisha vitu uitishe vitu za ukweli, vitu unajua utaenda kutumia. Viatu za bafu na uko na hadi scales kwa mgongo. Muone, itisha gumboot nitakuelewa.
Unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze.